Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Mwangaza wa Ramadhani, leo katika steji zetu tumehudhurikiwa na mgeni muhimu sana katika kipindi chetu cha leo. Mgeni huyu ana mengi ya kutueleza, lakini kabla ya kutueleza mambo yake, kama faida kwa jamii, basi tungependa mgeni huyu aweze kujitambulisha kwa faida yenu wapenzi watazamaji. Ndugu mgeni, kwanza karibu katika studio zetu hizi. Wallahi tumefurahi sana kuhudhurikiwa na wewe.
Shukran sana, asante sana.
Lakini kwa faida ya wapenzi watazamaji, nadhani ingekuwa bora ungejitambulisha ili wapenzi watazamaji waweze kukufahamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa kifupi itoshe kusema kwamba naitwa Ustadh Kasim Mtwanga,
Ustadh Qasim,
ni mwalimu wa masomo ya dini, lakini pia ni mwanahabari binafsi.
mashaallah. Ustadh Qasim, jina la kipindi chetu kinasema Mwangaza wa Ramadhani. Mwangaza huu wa Ramadhani kuna mambo mengi sana, na kwa faida ya wapenzi watazamaji wanaweza wakauliza kwa nini imekuwa mwangaza wa Ramadhani na kwa nini isiwe mwangaza wa Shaabani. Hili neno linatupa taswira gani kwa faida ya wapenzi watazamaji?
Kwa maana ya jina kuwa ni mwangaza wa Ramadhani, kwa sababu kwanza Ramadhani yenyewe ni mwangaza, Ramadhani yenyewe ni nuru. Kama ilivyokuwa mantiki ya mwangaza unakufanya uone pahala ambapo pana kiza. Kwa hiyo Ramadhani yenyewe inatusaidia sisi Waislamu na jamii kupata uoni wa hali ambazo kabla ya Ramadhani hatuwezi kuziona. Hiyo ikawa sababu kufaa kuona kwamba ni mwangaza, kuitwa Ramadhani ni mwangaza. Lakini pia umaalumu wa mwezi wenyewe, una nafasi kubwa sana ya kuweza kumtoa mtu katika kiza na kumpeleka katika mwangaza. Nadhani hapo ndo sababu ya kuitwa kwamba ni mwangaza wa Ramadhani.
Alhamdulillah, maana yake hata mimi mwenyewe sikutegemea hizi tafsiri nilizozipata kwa siku ya leo. Kwanza Shekhe, shukran sana, wallahi umeelezea kwa ufasaha uliokuwa mkubwa sana.
Asante sana.
Lakini sasa tuingie katika huu mwangaza wenyewe wa Ramadhani. Ili boksi la Ramadhani, hebu tulifungue ndani tuangalie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunajua kwamba kuna kufunga mpaka unapofika muda wa magharibi mtu huwa anafungulia. Lakini kuna falsafa gani katika hii Ramadhani? Hii Ramadhani kiujumla kuna falsafa gani katika mfungo huu wa Ramadhani?
Ni swali pana, lina majibu mengi sana. Lakini kwa uchache, mbali na lile lengo na dhamira ya Ramadhani kumfikisha mtu kwenye uchamungu, pia kuna mengine mengi ambayo tunaweza tukayazungumza juu ya Ramadhani katika jamii zetu. Yapo mengi tunaweza tukayazungumza, kwa maana ya kuna msaada mkubwa sana, kuna siri kubwa sana ya uwepo wa Ramadhani na ustawi wa jamii yetu. Kwa maana nyingine naweza kusema kwamba kama kungekuwa hakuna Ramadhani, tusingeweza kuwa na jamii iliyostaarabika daima. Kwa hiyo ustaarabu wa jamii hizi ambazo unaziona katika jamii mbalimbali, ustaarabu unaona, Ramadhani inasaidia sana hilo. Yeah. Ramadhani ina msaada katika jamii, Ramadhani ina msaada katika malezi, Ramadhani ina msaada katika uchumi, Ramadhani ina msaada katika ndoa na mambo mengine mengi, hadi kwenye biashara kuna msaada kwa uwepo wa Ramadhani.
Allah,
Yeah.
alhamdulillah. Shekhe, hapo katika Nyanja ya kijamii, nadhani tuingie hapa kwenye jamii.
Karibu.
Maana yake kwanza, leo hii tupo katika shida ya kwamba watu wengi leo hii ama jamii kwa ujumla, Ramadhani huwa wanaielewa tofauti. Na ndiyo maana unakuta Ramadhani inapokaribia kuingia, basi watu wana yale mavunja jungu na nini. Naamini haya ni kutokamana na uelewa finyu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sasa hapa katika jamii hapa, jamii inanufaika vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa faida ya mpenzi mtazamaji, manake kuna mtu yuko nyumbani pale amekaa anatazama sasa hivi hii Ramadhani inasaidia vipi kijamii? Hebu kwa faida ya wanajamii.
Taban. Unajua hakuna leo ambaye anaweza kupinga kwamba jamii yetu inashambuliwa na ushoga. Hakuna ambaye anaweza kupinga hilo. Na tafiti zinaonyesha kwamba sehemu kubwa ya watu walioingia katika makundi ya ushoga waliingia kwa sababu ya tamaa. Faida ya kwanza ya Ramadhani ni kumwondoa mtu katika maisha ya tamaa. Mtu ambaye hajui kuhusu Ramadhani, afungi, hajui kukaa na njaa, kwa sababu tunaposema Ramadhani tunazungumzia kukaa na njaa bila kula, bila kunywa. Yeah. Sasa tunapozungumzia hali hii, uwezo huu wa kukaa na njaa, binadamu akiwa nao hawezi kukubali kuuza utu wake kwa namna yoyote ile ili apate chakula. Atakuwa anaweza kukaa na njaa. Kwa hiyo hata kama atategwa katika mtego wa ushoga kwa sababu ya chakula, hawezi kunasa. Tunao mabinti hawamalizi shule, wanaishia katikati njiani kwa sababu ya chipsi mayai. Chipsi mayai ni vyakula tu na soda, ni vyakula tu ambavyo kama akipata mafunzo mazuri ya Ramadhani, akajifunza vizuri, akapata ile mantiki iliyomo katika Ramadhani, akafaidika nayo, hawezi kudanganyika kwa chipsi mayai ili aharibu muda wake wote wa usichana na maisha yake. Hawezi, kwa sababu tayari anayo darasa ya Ramadhani. Katika jamii yetu kuna watu wezi, wanaiba kila siku. Lakini wizi, sababu kubwa ya wizi ni kutoridhika na kile kidogo ambacho unakipata. Ukikosa binadamu kuridhika na kile unachokipata, lazima utafanya kila uwezalo uweze kupata zaidi, ili ule, ili ushibe, ili uvae vizuri. Binadamu ambaye ameweza kukubali kukaa bila kula hawezi kupata tamaa ya kuwa na nguo 10, 15 kama hawezi kuwa nazo. Yaani kula katika taratibu ni jambo muhimu sana kuliko kuvaa. Binadamu anahitaji zaidi kula kuliko kuvaa. Kuna binadamu aliyekufa kwa kuacha kuvaa. Kwa hiyo ndio maana Uislamu ukamtaka huyu binadamu apate magumu katika lile jambo ambalo lina ubinadamu wake, sio starehe. Ni ule ubinadamu wake. Ubinadamu ni kula, ubinadamu ni kunywa. Kwa hiyo utaona kwamba binadamu anaifunga hawezi kuwa mwizi, hawezi kuingia katika makundi ya kishoga, hawezi kuacha kufocus na maisha yake, mitego midogo midogo ya maisha hawezi kuingia, kwa sababu mitego mingi binadamu tunategwa kwenye kula. Binadamu anapotegwa kwenye mali, apate mali ili ale tu. Uislamu ukajikita hapo. Lakini pia ukiangalia na nyanja zingine nyingi ambazo binadamu anaweza kuharibu maisha yake, utagundua tamaa. Uislamu ukamtaka binadamu aache kula, aache kunywa. Tena anaambiwa usile na usinywe, sio kwa kukosa chakula chako unacho alafu usikile, unapewa uwezo wa kujizuia kule kula. Ndio maana anapotengenezwa binadamu jasiri, miongoni mwa kanuni za kumtengeneza binadamu jasiri ni kumuondolea tamaa ya kula na kunywa. Ndio maana hata watu wanapoenda jeshini kwenye mafunzo, miongoni mwa mafunzo wanaoyapata kule ni kukaa kwa muda mrefu bila kula wala kunywa. Uislamu unataka Waislamu wawe majasiri. Uislamu unamwandaa Muislamu aweze kuishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo wakati anaandaliwa hivi, anaweza kuishi katika mazingira magumu, anaweza binadamu kuwa jasiri. Hapa tunatengeneza jamii iliyokuwa nzuri. Lakini kufunga, tunazungumzia jamii. Hao wanajamii ndo wanaooa, wanakuwa na wake, wanakuwa na waume, wanakuwa na watoto. Kufunga miongoni mwa vitu vinavyotakiwa, hata kumwingilia mke wako usimwingilie.
Hata kumwingilia mke wako usimwingilie. Tunazo kesi leo, baadhi ya watu wanawaingilia wake zao wakiwa katika ada zao, lakini wanapoulizwa kwa nini juu ya madhara ya kiafya, wanasema siwezi kujizuia. Kwa mtu anayefunga hawezi kufanya hilo jambo hata kidogo, kwa sababu anapata mazoezi hayo ya kumuona mke wake na akawa anamtamani na asimuingilie mchana mzima. Hawezi kumwingilia mke wake akiwa katika hatua kama hizo. Kwa hiyo jamii yetu inaweza ikastaarabika vikubwa sana, vikubwa sana kwa ajili ya funga. Hayo ni kwa uchache wake tu.
Alhamdulillah, ustadhi umetoa darasa kubwa. Wallahi nilitamani ningekuwa na peni na karatasi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna nukta muhimu sana ustadhi ameizungumzia hapa, swala la kwamba Ramadhani inakatisha tamaa za mtu, na maneno haya yako sambamba na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Maneno haya yanaenda sambamba na ayati hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa ustadhi, kuna kitu kidogo kinaleta utata leo hii. Kuna tofauti gani sasa? Mimi nikaamua kufanya diet mathalan, nikasema na mimi najizuia kula, najizuia kunywa, na huku kuna mtu ambaye anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa kuna tofauti gani hapa? Mimi nafanya diet na mimi nitafanya kama wanaofanya watu wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inawezekana taban ikawa mimi ni Muislamu, lakini kwa inadi tu kwamba mimi sifungi Ramadhani, lakini nina pati nyingine ya maisha ya kufanya diet. Kuna tofauti gani hapa katika hili?
Sawa sawa. Miongoni mwa faida ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia za kufunga ni kwamba fungeni mpate afya. Funga pia inatengeneza afya ya mwili. Na hata unaposikia watu wanafanya hizo diet awali, dhamira yao ni kutengeneza afya ya mwili. Unajua eh? Mwili wa binadamu unaweza kuwa na mafuta mengi sana. Mafuta mengi katika mwili wa binadamu yanaweza kuleta shida kubwa sana, shida za kiafya kwa maana kawaida tu, labda moyo na mambo mengine, lakini hata shida za uzazi, mwili unapokuwa na mafuta mengi. Uislamu ukamtaka mwanadamu afunge ili ajitoe pia katika hayo maradhi, eh? Lakini swali lako lina mantiki sana. Sasa anaweza mtu akaamua kwamba mimi sifungi, ila mimi anafanya diet. Sasa kama nafanya diet na sifa ni hizo, kukaa na njaa na mimi nakaa na njaa na nini, hamna shida eh? Okay. Lakini sisi mwanzo haya tunayoyasema yote haya ni faida za kufunga, ni faida za kufunga. Lakini kabla ya kuogelea katika hizi faida, tuna amri, kutiba alaikumus siyam, tuna amri ya kufunga. Kwa hiyo unapoamua kufanya diet na sio kufunga, umefanya diet, utapata faida hizo ambazo wewe utakuwa umezipata, lakini utakuwa haujapata faida ya kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo utakuwa umepata faida hiyo diet, lakini utakuwa haujatekeleza nguzo. Na Mwenyezi Mungu alifanya makusudi. Unajua, ingewezekana ikawa kinachotakiwa ni kufunga siku 30, alafu ukafunga funga mwezi Shabani, ili mradi tu kwa mwaka ufunge siku 30. Pia si kama ni benefit ya faida ya kukaa na nini na nini, singepatikana.
Sawa.
Lakini Mungu ametaka kuifanya hili ndani ya mwezi wa Ramadhani, alafu tufanye wote tufanane zile hali ndani ya mwezi mmoja.
Sawa.
Wakati maskini ana njaa na muda huo huo tajiri ana njaa.
Allah.
Wakati maskini anasema mimi nafuturu maji, na muda huo huo na wewe tajiri unaambiwa juu ya utajiri wako bora kufuturu maji au tende. Kwa hiyo utafuturu maji au tende kama anavyofuturu maskini, sio kuku ambao wewe unaweza kufuturu. Ukifuturu kuku umejiondolea fadhila, umejipunguzia fadhila.
Allah.
Kwa hiyo mantiki ni kutaka kututengeneza katika usawa. Jamii yoyote inapoweza jamii kuwa katika hali ya usawa, wakawa wanafanana kwenye baadhi ya mambo, watu hawa wana nafasi kubwa ya kupendana. Watu hawa wana nafasi kubwa ya kupendana. Kwa hiyo Mungu ametuamrisha sisi kufunga. Tunapofunga kwa maana ya kufata amri ya Mungu, maana yake tunatekeleza ibada miongoni mwa ibada, na hapo ndio unapata thawabu sasa.
Ndo unapata nini? Thawabu. Binadamu ukiamua diet, ukiamua kwa diet tu kwamba mimi leo sili, umeamua tu sili, upate thawabu.
Yani bimaana linakuwa ni jambo la kiada, si la kiibada.
Upate thawabu.
Allah,
Lakini ukiamua nafanya kwa sababu Mungu ameamrisha, nafanya kwa sababu ni amri ya Allah Subhana, utapata faida ya kiafya na utapata faida ya kiibada, utapata thawabu ndani.
Allahu akbar. Wallahi tulitamani tuendelee kwa sababu maneno ni mazito na mada ni nzito, lakini kuna kitu kimoja hapa shekhe, kwa faida ya wapenzi wetu watazamaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan, kwamba huu mwezi wa Ramadhani huu ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa. Sasa na leo hii unaona kwamba hali ilivyokuwa sasa hivi, vijana wengi sasa hivi wanakimbia madrasa kwa vigezo vya kusema kwamba na wazazi wao wanasapoti hili kwamba sasa hivi bwana mwanangu anasoma kafika sekondari, lakini mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa. Sasa kuna wito gani kwa jamii na vijana kwa ujumla kushikamana na Qur'ani hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuienzi, kuitukuza Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Leo binadamu, kila binadamu anayezungumzwa ambaye hayupo huwa yanazungumzwa na matendo yanayofungamana na yeye, na wote huwa tunaamini kumwenzi na kumheshimu ni kuyafanya yale ambayo alikuwa akiyafanya. Namna ya kuienzi Ramadhani na kutengeneza ubora wa funga ni pamoja na kukithiri sana kusoma Qur'an. Waliokuwa bora kabla yetu, walimu wakubwa wa sheria, walimu wa hadithi na fani zingine katika fani za dini, ilikuwa ukifika mwezi wa Ramadhani wanafunga mamitabu yote ile, alafu kinabakia kusoma kitabu kimoja tu, nacho ni Qur'an. Wapo waliokuwa wakisoma Qur'ani hii mwezi wa Ramadhani unakuwa siku 30 mpaka siku 29. Wapo waliokuwa wakisoma Qur'ani mwezi ukiisha akasoma mara 30.
Allah,
Qur'ani yote, msahafu wote kwa siku anaupiga wote ule.
Allah,
Wapo wengine basi wanasoma mara 15, wapo waliokuwa wanasoma mara 10 kwa siku tatu masahafu moja. Wapo wengine kwa unyonge wao wanasoma msahafu mzima kila siku moja anasoma juzuu moja. Na wapo wengine hawasomi kabisa.
Allah,
Hawasomi kabisa. Na hawa wapo namna mbili. Wapo ambao hawasomi kabisa kwa sababu hawawezi, na wapo ambao hawasomi kabisa kwa sababu ya kudharau.
Allah,
Tu wanao uwezo wa kusoma ile ile juzuu moja anayojua, akaisoma ile ile kama kwa siku mara tatu mara nne, akashindwa kwa siku kila siku mara moja mpaka ikafika 30. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake.
Allahu akbar,
Lakini kutokujua na kudharau kunasababishwa na nini? Kunasababishwa na kutotengeneza misingi mizuri ya watoto kusoma Qur'ani. Jamii yetu leo wameichukua Qur'ani, wameihama, wameitupa Qur'ani. Qur'ani kimekuwa ni kitabu cha ziada. Ni kawaida tu kwenda katika nyumba ya mtu na kukuta vitabu vyote visafi, ila mashafu ina vumbi, haisomwi Na wale wanaosoma inasomwa kama urembo, na haisomwi kwa maana ya kupata mazingatio kwa kusoma huko.
Allah, Allah,
Na wazazi wamefanya kuwa Qur'ani ni chaguo la nne. Yaani kusoma Qur'ani ni chaguo la nne katika vitu vinavyofaa kusomwa. La kwanza wanajua wenyewe, chaguo la pili wanajua wenyewe, chaguo la tatu wanajua wenyewe. Qur'ani ni chaguo la nne, haijapewa kipaumbele hiko. Na ndio maana leo tunayo jamii ambayo haijaongoka, jamii mbovu sana, kwa sababu watu wengi wanahisi kwenye kusoma Qur'ani kuna kuamrishwa kuswali, kuamrishwa kufunga. Hapana, Qur'ani pia inafundisha mambo ya maadili. Qur'ani inafundisha maadili kwamba hebu wake zenu ishini nao kwa wema, basi hebu waheshimuni wazazi wenu, na mengine mengi katika yaliyokuwa mazuri ya kawaida ndani ya Qur'ani.
naam,
Tunapoacha kuwafanya watoto wetu wasome haya, tunaharibu sana jamii yetu. Kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliokuwa nao, mashehe wengi wanafanya darsa, madrasa nyingi. Bahati nzuri tuna madrasa nyingi humu mitaani. Tupelekeni watoto wetu madrasa, watoto wapelekwe wakasome dini, waisome Qur'ani.
Qur'ani mbali na kuwa kule kusoma kwake utapata maadili, lakini pia kusoma kwake unapata thawabu. Herufi moja unapata thawabu 10. Ukisema alif lam mim, alif lam mim sio herufi moja, alifu.
La aqulu alifu hurfun wa lamu hurfun.
Kwa hiyo alif lam mim ni thawabu ngapi?
Thalatha.
30.
Allah
Aya, ukasoma masafu yote unapata thawabu ngapi?
Allah Allah Allah.
Kwa hiyo ndani yake kuna faida kubwa sana ya kusoma Qur'ani. Lakini Qur'ani msaada wake hauishii duniani. Yaani mtu akifa siku ya Kiyama Qur'ani inakuja kama kiumbe.
Shafi'an li ashabi. Allah. Shekhe hapo,
Lakini pia Qur'ani tusisome kama gazeti, kwa sababu kuna qari'ul Qur'an na hamilul Qur'an. Kuna msomaji tu wa Qur'an na kuna hamilul Qur'an, yule ambaye Qur'ani anaibeba. Sasa baada ya kusoma kitu ndani ya Qur'ani, hebu kifanye kiwe ndio maisha yako. Watu hao ni bora sana mbele ya Allah Subhanahu. Naam.
Allahu akbar. Wapenzi watazamaji, wallahi bahrun amiq, bahari imekuwa pana sana na muda wetu hautoshi. Shekhe, leo umegusa mambo mengi sana, nilitamani tusimalize hii barnamij, lakini kutokamana na muda wetu si rafiki sana, ningeomba tumalizie kitu kimoja cha mwisho kwa faida ya wapenzi watazamaji. Tunamuona huyu mfungaji sasa ameshamaliza mwezi wa Ramadhani. Mfungaji huyu akishatoka nje ya Ramadhani anarudia tabia zake zile zile, na usikute baada ya salatul Eid huyu mfungaji huyu mchana anakunywa pombe kama kawaida, usiku anaenda disco kama kawaida. Hii inakuwaje hii? Katoka kwenye kituo mama, mwezi mama wa kumlea, lakini baada ya hapo anarudi katika maasi yake kama mwanzo. Unatoa wito gani kwa Waislamu walioghafilika wenye wasampuli kama hii?
Akimsingi ni hasara kubwa. Mwezi wa Ramadhani tunaweza tukaufananisha kama mito mitatu. Kumi la kwanza ni mto wa kwanza, kumi la pili ni mto wa pili, na kumi la tatu ni mto wa tatu. Kuoga ndani ya mito mitatu alafu bado ukatoka ukiwa mchafu, huo ni mtihani mzito sana. Na haya yote yanawezekana kwa sababu ya kufunga kama diet.
Sio kufunga kama ibada. Allah
Ukifunga kama diet utamaliza mwezi wa Ramadhani ule, alafu utarudi kule kule kwa sababu ulifunga kama diet.
Allah Allah
Lakini ukifunga kama ibada hauwezi kurudi huko. Mimi kitu kikubwa ninachowaasa, tusomeni dini. Tusomeni dini na tuyafanye mambo kwa kutaka radhi za Mungu tu, kusiwe na lingine. Tukiyafanya mambo kwa kutaka radhi za Mungu, tunaweza tukafunga mwezi wa Ramadhani na watu wakamaliza mwezi wa Ramadhani na watu wasirudi baada ya kujua kwamba mwezi wa Ramadhani mimi nilifunga ili kujiondolea dhambi zangu, nilikuwa natubu kwa madhambi yangu, nataka maghfira kwa Mola wangu. Hauwezekani baada ya kupata maghfira kwa Mola wako ukalia mwezi mzima, baada ya mwezi ukarudi tena kule kule, maanake wewe ulikuwa unamtania Mwenyezi Mungu katika mwezi mzima.
Allah Allah Allahu akbar,
Lakini pia tuhudhurie darsa zinazoendeshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna darasa nyingi, tukajijenge kiimani huko katika darasa zetu.
Allahu akbar,
Mwisho mimi nataka niseme kauli moja. Kufunga mwezi wa Ramadhani kunaongeza nguvu za kiume.
Allahu akbar.
Kufunga mwezi wa Ramadhani, kule kufunga kunaongeza nguvu za kiume.
Allahu akbar,
Na ili lifanywe bahthi na mtu yoyote ambaye ataona halina ukweli anitafute.
Allahu akbar.
Uliza daktari yoyote, muulize mtaalamu yoyote. Kufunga Ramadhani kunaongeza nguvu za kiume. Maana binadamu wa leo, tunasema hivyo kwa sababu binadamu wa leo hata uambie jamani, ukichukua kinyesi cha asubuhi kile ukila, nguvu za kiume zinaongezeka, watu watakula japo kwa siri siri. Sasa ili tusiende huko, tusifanye mambo yasiyofaa. Kufunga, Mtume aliposema fungeni mpate afya. Afya ni pamoja na kuwa na nguvu nzuri za kiume. Kwa hiyo kufunga kunasaidia kuondoa mafuta mabaya mwilini. Yanapoondoka mafuta mabaya mwilini, utiririkaji wa damu mwilini utakuwa mzuri. Haitiririki damu ya mtu vizuri katika mwili wake, alafu akawa na upungufu wa nguvu za kiume.
Kwa hiyo hilo basi, vijana, japokuwa hilo tufunge, tutake radhi za Allah, lakini na hilo pia tusifunge kwa hilo, tutakuwa tufunge kitu.
Allahu akbar. Shekhe, shukrani sana.
Asante sana.
Maneno uliongea ni mazito. Wallahi umeongea maneno takadu samawati. Umeongea maneno mazito na maneno yenye mantiki kabisa. Mpenzi mtazamaji, mimi sina cha kuongeza, lakini tambua mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kucheza karata. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa matusi. Lakini malizia hichi cha mwisho. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaongeza nguvu za kiume. Sina cha ziada, ni mimi mtangazaji wako Malik Adam, Kai Media. Wa ila liqa.